Yeah, goli na offside, lakini ukiachana na goli la offside pia kulikuwa na makosa mengine ambayo kwangu mimi nadhani mwamuzi ameyafanya kwenye mchezo wa jana.
Ndio. Ndio.
Overall performance ya mwamuzi ilikuwa poor kwangu.
Pua kabisa.
Yaani mchezo umemshinda.
Very poor. Yes, kwangu mimi haikuwa sawa sawa. Na hata kitendo chake cha kushindwa kwenda kureview iliyotaka kuwa penalty ya kwa Shomari Kapombe kushika mpira, kwangu mimi ilikuwa ni makosa kwa sababu kwangu nadhani Shomari alijaribu kujiongeza mwili na hiyo ni kosa kutokana na sheria ilivyo. Lakini mwamuzi kwa sababu ilikuwa usiku jioni tena ishakuwa kajionia labda bana wacha mkamalizane wenyewe kwenye matuta pale.
Kwenye
Ata, ya nani? Ya Onyango?
Lakini no, Onyango hapana.
Onyango hapana.
Kwangu mimi kwa Onyango hapana, kwa sababu bado kuna space ambayo ilitolewa hapa na FIFA, eneo ambalo mkono unaanzia kuhesabika.
Okay.
Kwangu mimi mpira uligonga hapa ambao haikupaswa kuwa, lakini nilishangaa mwamuzi kwa nini hakwenda kureview faulu iliyochezewa Kagere kwa kupigwa kipepsi.
haikuwa Sawa.
Ile ilikuwa moja kati ya matatizo.
Ulikuwa ni mchezo hatari.
So overall mwamuzi
Huyu ana huyu anaitwa Mbaraka Mocha anasema Kitenge Jemedari anadai goli la Orlando ni offside, basi atambue Onyango na Kapombe walishika ndani ya eneo la penalty na zilipaswa kwa penalty, lakini mwamuzi alifunika tuna hivyo.
Ndio hicho ametoka kuzungumza.
Dar es Salaam Simba walipewa penalty ya mchongo kama anavyodai Orlando kupewa goli la offside. Je, la Dar es Salaam likoje?
nafikiri Dar es Salaam tulizungumza Dar es
Tulizungumza.
Tulishamaliza.
Salaam na nafikiri hizo scenario mbili zote nimetoa ufafanuzi.
Kazizungumza pia kwamba alitakiwa kwenda kuangalia kwenye VAR.
Ya Shomari mimi naungana na mtu yoyote anayesema ingeweza kuwa penalty. I would agree kwa sababu niona mkono umetanuka kutoka kwenye natural position, lakini hakufanya review, that is yeye kwa nini hakufanya.
Ndio maamuzi yake mabovu. Bado ni shutuma anaendelea mwalimu huyu wa Orlando.
Uzito wa mwalimu. Haya.
Jemedari, unataka kuongeza?
Yeah, nataka kuongeza kidogo kwa sababu kuna hoja mbili tatu zimepita.
Ndio.
Kuna hoja ya budget imepita, kuna hoja ya huyu mwalimu ambaye
Zimepita hapa. Ameendelea kusema ovyo bado.
yeah, kuna neno zuri umetumia, kwangu huyu ni msema ovyo tu, kwa sababu hakuna ambacho anaweza kuthibitisha, sio? Ni msema ovyo. Na kuonyesha kama ni msema ovyo aliyoyasema hapa akiwa hapa na akasema kule atakwenda kufanyika vinginevyo hayakufanyika.
Hayakufanyika.
Simba wamekosa vitu vingi ambavyo kimsingi ni vitu ambavyo walipaswa kupewa. Yeye hapa alilalamika kwamba hakupewa, alipewa pikipiki moja ya polisi. Simba hawakupewa kabisa. Na walitoka airport wakaenda zao hotelini na wakatoka hotelini wakaenda kwenye kucheza mechi.
Ndio.
Tumemsikia Singo, matatizo walioyapata kama viongozi ambao Pirates hapa hawakupata, sio kupokelewa ukasema oh kahao, sema exactly nini unachotaka kukisema, vinginevyo utabaki kuwa msema ovyo.
Ndio. Ndio.
Utatuletea hadithi ya tulioisikia juzi hapa ya Kaze na Julio, sio?
Sawa.
Kaze anafikiri kwamba Julio ni mshabiki.